Na leo tunaanzia na familia ya Hashmit ambako bibi Nekla alikuwa anaongea sana sana kuhusiana na duka lake sasa hivi lishaanza kuwa na wateja wengi, lakini bwana mkubwa Hashmit anaonekana ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Mama Yusufu akamuuliza Hashmit, uko sawa, mbona usemi chochote? Hashmit hakusema chochote, lakini mama Yusufu akainuka kwenda kufungua mlango. Kufungua mlango bwana alikuwa ni Jemo ambaye alikuwa amekuja kuwatembelea. Sasa Jemo amekuja kwa lengo moja tu, kuja kumuomba bwana mkubwa Hashmit msamaha. Hashmit akakubali msamaha wa Jemo, kumwambia kwamba hivi fresh, hata mimi naomba tusameane. Jambo hili lilifanya familia ipate kuwa na vibe la kutosha. Huku bibi Remzi akisema jamani, tuwekeni chakula mje kula. Akasema hapana, sisi tumeshakula, tumekuja kuomba tu jambo moja kwamba mimi na Jemo tunaenda kufunga harusi Sparta. Bibi Melisa alisema hayo maneno. Melisa akaambia tu haina shida, nyinyi nendeni. Asubuhi yake Devan amemchukua mke wake kwenda kumpiga vipimo vya ultrasound kuangalia ujauzito uko sawa. Daktari akamwambia ujauzito uko sawa na mtoto ana afya ya kutosha. Tafadhalini kama mnaenda kokote, naombeni basi muhakikishe mnajiweka katika mazingira mazuri, kwa sababu mke wako ndani ya wiki mbili anategemea kujifungua. Bwana mkubwa Devan akaambiwa tena hivi, hakikisha katika safari zake zote aendi nje ya nchi wala hatumii ndege. Akamwambia haina shida, mimi nitatumia gari. Je, itafaa? Akamwambia itafaa. Hasa kwa upande wa pili tukiambia bana Hashmit hataki mjukuu wake aende mbali na yeye. Kwa sababu gani? Yusufu pamoja na Zelia wameambiwa wanaenda vacation, ambako vacation hiyo imeandaliwa na bwana mkubwa Devan. Kwa hiyo Hashmit akajaribu kuambiwa achukuliwe mtoto, lakini Hashmit akasema mjukuu wangu aende kokote, nyinyi nendeni mnapotaka, lakini tafadhali naombeni mjukuu wangu mniachie hapa. Imra akamuuliza Yusufu, mnaenda wapi? Akasema sisi hatujafahamu kokote, ila bibie mama yake na Yusufu kabidi ampokonye bwana mkubwa Hashmit mtoto na kumkabidhi Zelia na kumwambia hivi, tafadhali naombeni muende huko muweze kuwa na amani. Bwana mkubwa Hashmit roho yake bado haijakaa fresh kabisa, sababu mjukuu wake anatengana nani roho na mume. Bwana mkubwa Yusufu bwana kabidi asalimiane na kuagana watu wote pale ndani. Wakapanda zao kwenye gari ambalo limepewa na babake mwenyewe. Hashmit akamkabidhi mwanae gari na kumwambia, mwanangu, hilo ni gari kwa ajili ya mjukuu wako. Yusufu akasalimiana na kuagana na ndugu zake wote hadi Sadit alifika eneo lile. Akaangalia familia yake kwa mara ya mwisho, familia ikaamua akamwambia Yusufu, tunakutakia safari njema. Lakini katika ile kuagana gana, Hashmit hana furaha hata kidogo, sababu mjukuu wake anaenda kuwa mbali na yeye. Akamwambia ni kweli mjukuu ameondoka? Ah, udadeki wala. Da, ikabidi atulizwe mzuka. Hasa kwa upande wa pili, Mrs. Pevin pamoja na Vabu wamekuja kwa ajili ya uzazi wa bibi Aziza. Wanashangaa pale wanafika, alafu bwana mkubwa Devan pamoja na Aziza wanaelekea vacation. Sasa mzee Vabu akamwambia hivi, kweli sisi tunakuja kwa ajili yenu, nyinyi mnaondoka, mnatuacha peke yetu. Aziza, tafadhali nakuomba chochote kikitokea usisite kurudi, sababu sikuamini, simwamini wewe mwanaume wako, nakuamini wewe tu. Berat alikuwa ni wa kwanza kabisa kuongoza msafara. Kweli bana, akabidi wazazi waagwe, bibie Aziza pamoja na Deva, ikabidi waende zao wapi? Vacation. Nataka kujua ni vacation ya wapi? Usiache kutufuatilia katika chaneli yetu ya Kituoni.